Uhali gani mtazamaji wa Medani TV, natumai mzima popote ulipo. Karibu ni kujuze kuhusiana na yaliyojiri hapo jana kwenye pambano la usiku wa mabingwa, ambapo hatimaye vita ya masumbwi ya kimataifa kati ya bondia Selemani Kidunda kutoka Tanzania dhidi ya mpinzani wake Eric Shimanga Katompa kutoka DRC Congo imemalizika kwa sare kwenye pambano la usiku wa mabingwa hapo jana Disemba 26, 2021 Ubungo Plaza. Pambano hilo limemalizika mara baada ya bondia Selemani Kidunda kutoka JWTZ kuchezwa rafu raundi ya tatu ya mchezo dhidi ya mpinzani wake na kuamuliwa sare kwa mujibu wa kanuni na taratibu za WBF.
Mchezo ulikuwa mwepesi, sema tu mpinzani kapata time kanipiga kichwa, wenyewe mmeona. Sisi kwa DC kwa sababu umeona na mwenyewe round zote niko naongoza. Hii sare ya faulo kwamba kanipiga kichwa nimeshindwa kuendelea. Hii sio sare kwamba kanipiga au nimempiga. Sasa unaweza kuendelea kucheza kwa sababu gani? Nili siku zote bwana mwizi akiba hawezi akakubali. Mwenyewe mmeona amepigwa kichwa, sio kwamba kujificha. Afadhali kwamba kanipiga kichwa ngoppo nimejificha ngoppo kusema kwamba kweli. Lakini nimeangalia niko nampiga, niko na yani kila sekta nimemkamata. Sasa draw atafurahia, kafurahia yeye. Yeye kafurahia.
Lakini sasa sisi tumejipanga vizuri, tumemsoma vya kutosha. Ilikuwa tunampiga clean round ya kwanza mpaka mwisho, na wala hata round asimalizika. Lakini isipokuwa yeye akatumia mbinu nyingine za kufanya, ampiga kichwa za ujanja ile raundi ya 4 sifike, kwa sababu tumesomewa rules, sheria kwamba ukipigwa mkicheza raundi ya mpaka ikifika raundi ya 4 ukifanya faulu ina maana utakuwa umeshindwa. Sasa alipoona kabla raundi haijafika ile raundi ya tatu akaamua kufanya nini? Kumpiga kichwa ili raundi isivuke raundi ya 4. Sisi tulichotrain kwa ile Katompa ni kutizama madhaifu yake yako wapi. Na ndio maana tulikuwa na shida, tunacheza kama hatutaki, tunampiga tunavyotaka, vile anavyokuja ndivyo tunavyompiga. Sasa yeye alichokiona kwamba akija anapigwa, akisimama anapigwa. Cha msingi ile aweze kutoa draw, asogea ampige kichwa Kidunda. Alipompiga kichwa Kidunda raundi ya tatu, na maana kama ingekuwa raundi ya 4 au ya 5 tungeshinda kwa ulaini kabisa. Lakini kwa sababu alifanya vile kumpiga kichwa ili isifike raundi ya tatu, raundi ya 4 simalizike. Sasa ndio maana yeye ikatoa draw, lakini kwa tumempiga clean na wala hakutusumbua. Hata leo tukiamua tuje naye, tunacheza naye clean kwa sababu tunamjua sifa na uwezo wake.
Huku bondia mwanadada wa jeshi la Malawi Ruth Chisale akiibuka mshindi kwa pointi dhidi ya Grace Mwakamele kutoka jeshi la kujenga taifa JKT usiku huo.
But oh, that girl is so tough.
Unataka kuachiwa.
So I didn't knock her out. Yes, the boxer must be physical fitness every day. I'm proud because I have won a belt. It was my first time to have with this belt. Grace must go back to train again.
Why?
Because she's not fit. Must come back again. And we have rematch with Grace on next year, so we can come again to fight with her. Then I'll knock him out.
Tunamsifu Grace. Grace ni bondia sugu. Na angekuwa bondia mwingine asingemaliza. Unaona jinsi alivyokuwa anachukua zile ngumi nzito. Ngumi za Ruth ni nzito. Lakini Grace kaweza kuzivumilia mpaka mwisho, lazima tumsifu. Tusimuone kwa akashindwa, hapana. Kacheza na bondia bora. Grace naye ni bora. Na Grace ana good future in boxing. Tusimdiscourage, tumpe nani? Tumkazanie naye endelee mbele.
Ismail Gari ya tano akimchakaza Dennis Mwale kutokea Malawi, huku Jodi Bwanabucha kutokea JWTZ akionyesha burudani ya masumbwi kwa kumtwanga mpinzani wake Mzimbabwe Hassan Milanzi kwa pointi.
Unajua kikubwa sana katika boxing ni uvumilivu. Uvumilivu kwa sababu unaweza kukutana na mikuki sometime, lakini unabidi uizoee tu, unafanya kama hujapigwa. Unapigwa ngumi sawa, lakini unachukua kama vile sijapigwa. Jai hata opponent mwenyewe anapokuwa anaona anafanya vile, yeye mwenyewe anakuwa anaingia nyongonyo kama da, huyu mbona kama anampata, lakini haonyeshi kitu chochote ambacho kinafanyaje? Anashuka down au anaonyesha udhaifu au sibwa kama askari uongo. Nitacheza hata niwe nimechoka kiasi gani, hata kama nipo katika pumzi yangu ya mwisho, lakini still bado nitaonyesha kama bado nina uhai, ili mradi opponent wangu asije akapata ile nini. Ya, lakini kikubwa kwamba hamnaga mechi rahisi, unajua. Ya, hamnaga mechi rahisi, na binafsi mimi toka nimetani pro naamini kabisa mechi zangu zote ninazocheza ni mechi ambazo zina challenge. Ya, ni mechi ambazo zina challenge na zina kaugumu fulani. Sometimes watu wanaweza kuona kama vile mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Lakini mimi mechi zangu zote ni ngumu, lakini Mungu ananisaidia alhamdulillah, natoboa toboa napita tu hivyo hivyo.
Ujue siku zote kwamba kwenye boxing hakuna ushirikina. Boxing ni kwamba ni mchezo ambao unatakiwa ufanye mazoezi. Fanya mazoezi na mimi kufanya mazoezi utafanya vizuri. Mimi nafanya sana mazoezi. Cha kwanza kabisa kwamba mashabiki wengi walikuwa wanampa sana ushindi yule mpinzani wangu. Kwa hiyo kwamba mara kwanza walisha kumuona wakasema, wakaniambia kwamba Junior unacheza na wewe mpinzani wewe jamaa wa Zimbabwe ni mzuri sana, kusio fanya mazoezi, fanya mazoezi. Kwa hiyo kitu mimi kinanijenga kwamba kufanya mazoezi kwa juhudi na kujitunza. Mwana bwana akasema kwamba huyu jamaa leo kwenye siku ya mechi nitampiga kidharau. Mimi mechi zangu nyingi sana napiga watu kidharau kwa mechi iliyotoka nilipiga mtu knockout. Sio hivyo mpiga knockout nikasionyesha mashabiki wangu ladha. Kwa tunataka ladha, nimeonyesha ladha, nimempiga yule bondia mzuri raundi zote kwanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Nampiga na mscore na sijaweka gadi hata raundi moja.
It was a good fight. I gave it all my best. I thought I was going to win. Like, of course, we would come here to win. Yeah, of course, I finished all the rounds and he won by points. But there are some rounds that I won. That's the funny part, that they said he won by all the rounds. While I had some rounds that I dominated. But it was a good fight. If possible, yes, I would want a rematch. I would come back stronger. I would know where to correct my mistakes. And it's a little bit difficult to fight away from home. Here it's hot in Tanzania, in Zimbabwe. It's a little bit cold. We know how to cope up with the weather. But here it was a little bit difficult because it was like I'm fighting in the sun when it's hot, hot, hot. Yeah, but it was a good fight. Thank you, Tanzania, for hosting us.
Naye kwa upande wake mratibu mkuu wa wakala wa michezo nchini Peak Time Sport Agency Captain Selemani Semunu amesema licha ya bondia huyo kutoka JWTZ kuchezewa rafu katika pambano lake lingeendelea endapo ingekuwa ngumi imetumika kumjeruhi.
Ameshinda Kidunda. Bondia ni binadamu. Ile cutting ingekuwa cutting ya ngumi angeendelea. Ya kichwa sio faulu ambayo inatakiwa iendelee. Lakini ingekuwa ngumi faulu ingeendelea pambano. Mimi nafikiri kwanza Watanzania tujipongeze na washabiki wa ngumi. Tumemaliza mwaka vizuri 2021. Ngoja tujipange. Mambo mazuri yatakuja, waendelee kutuunga mkono, waendelee kutupa ushirikiano.
Na mabondia wengine walioibuka na ushindi usiku wa jana ni Najma Sike aliyemtwanga Leila Yazidi, huku Oscar Richard kutoka Narcos Gym akimchapa Paul Magesta kwa pointi, Haruna Swanga akijipatia knockout yake dhidi ya Daniel Matefu, huku Ibrahim Klasi amemtwanga Kevin Majiba, Shafii Vigulo ama Vigulo Shafii akimpasua Ali Kilongola, huku Joseph Mchapene akimtwanga TKO Pascal Manyota, Juma Choki akimtwanga Malawi Salim Chazama. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Bedan TV.
Mawe.